Ile ya juu, hata World Bank ilikuwa na maofisi kule, walikuwa na kiongozi, lakini nchi ikaenda. Leo hii watu wanakufa, jeshi linapigana na vikundi haramu. Afadhali tukuwe na kiongozi mbaya kuliko kukosa kuwa na nchi. Baba akaona kwamba nchi inaanguka, inakufa. Hata wale ambao wanajipiga kifua hapa wanaimba mambo, wacha tuambie, hakungekuwa na hiyo wimbo kama nchi ingeanguka. Baba akaamua lazima aokoe nchi, akaambia William Ruto, sisi tutasaidia wewe kuhakikisha nchi imesimama. Nchi imesimama ama imesimama?
Imesimama.
Tumeambiana mambo ya 2027, sisi Mheshimiwa William Ruto tumesimamisha nchi vizuri, wewe ni rais, tunashirikiana sasa. Tukifika 2027 tunakubaliana safari gani. Yule mtu ataungana pamoja na sisi kama chama cha ODM, tutatembea na yeye mbele. Ama mnataka tuwe Kenya? Mnataka namna hiyo? Hapana. Kwa hivyo nataka niwahakikishie sisi kama chama tuko imara. Hii pwani ndio nguzo yetu, na hata kama ndugu zetu wale viongozi, hata kama umekosana na mtu, tafadhali usivunje chama chetu. Na mimi nimeamua, ukitaka kuvunja chama tunakuvunja wewe. Niwaambie hivyo wasikie, kama mtu atataka kwamba kuvunja chama, sisi tutamvunja. Wengi wanaelewa. Wakati mwingine mkiona simba amenyeshewa, msidhani ni paka. Najua wengi wanaangalia simba ni mtu mkubwa, ako na mwili. Hapana, mimi ndio simba. Na chama hiki lazima tusimamishe. Nataka baba wakati atakapoondoka akiwa amestarehe, anahakikisha kwamba anatingiza kichwa, anasema nimeachia chama vijana ambao wataendelesha chama hiki. Lazima tupite uongozi wa South Africa wa ANC. Lazima tushinde CCM ya Tanzania hapa. Nyinyi hata kama tunakosana, hata mdomo wako, si kuna wakati unauma meno inauma ulimi, si ndio? Unakatanga ulimi ama unang'oa meno? Hapana. Kwa hivyo ndugu zangu, tukae pamoja. Najua watu watakuja na kadi mbili, wewe unajua sisi ni Waluhya, sisi ni Wajaluo, sisi ni Wakisii. Hapana, sisi ni wanachama wa ODM. Hiyo ndio kabila yetu. Mnikubalie niseme hili la mwisho, sisi kuwa pamoja, sisi kushinda kura, lazima kila mmoja wenu ashike kura. Hapa pwani watu hawapigangi kura, watu wanashika kura nyingi, lakini kupiga hawapigi. Raundi hii ni ukweli ama ni uongo? Mtu hawapigi kura, watu wazembe. Tafadhali msiwe wazembe, ndugu zangu. Nawaomba kila mmoja ashike kura. Inaendelea kushikwa sasa hivi, tuhakikishe kwamba tumekuza chama chetu na nchi yetu. Na unaposhika kura, rejesta kama mwanachama wa ODM. Mnakumbuka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na chama chake cha Jubilee walisaidia kidogo na hatukatai, lakini ndio kwamba tunawaambia mtu wa Jubilee, Bwana Uhuru Kenyatta, wewe tulikuwa pamoja, kuja hapa, chama ni ODM, alete hiyo Jubilee yake kae hapa, tutengeneze serikali ambayo inakuja tena. Ama namna gani? William Ruto, wewe.